Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira. Hey yo, this is Ferooz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolopa Gaz, unacheki PTV.
Ya, ebwana mtazamaji wa PTV Tanzania, bila shaka uko poa kabisa, unaendelea kufuatilia harakati zetu ambazo tunazifanya. Ni wasaa mwingine ambao tunakutana hapa hapa kwenye channel yako ya kijanja kabisa in town, ama sio? E bwana, Diamond Platnumz kwa mara ya kwanza kabisa ameingia studio na Chris Brown. Mzee wangu, unaionaje hii ngoma mpya hiyo mjini?
Hii imekaa poa sana na hii ndo inadhihirisha ukubwa wa mwanamuziki Diamond Platnumz nchini Tanzania.
Kwa hiyo huu ndo ukubwa sasa.
Hii ndo maana halisi ya kujiita msanii mkubwa ambao unawakilisha taifa na Afrika Mashariki kwa ujumla.
Simba kama Simba anaunguruma na Chris Brown kwa mara ya kwanza kabisa, tunaona kabisa yuko studio, wanacheki cheki hapo jinsi gani beat itakaa kwenye ngoma ambayo wanakuja nayo, na Chris Brown kimwangalia anaonekana kabisa anamuonesha Diamond Platnumz kwamba tukitumia beat hii kwenye ngoma itakuwa poa sana, na Diamond Platnumz anajaribu kumuelekeza Chris Brown kwamba hebu ongeza sauti kidogo, angalau beat liweze kusikika, kwa sababu unyama unaokuja ni unyama wa kuvunja rekodi ya dunia.
Diamond Platnumz. Kwanza kitu ambacho nimefurahi ni kumuona kwanza Chris Brown akiwa kwenye mudi, akiwa karibu sana kumsikiliza mwanamuziki Diamond Platnumz kwa kile kitu ambacho wanakifanya hapa kwenye hizi studio ambazo tayari wanaitengeneza hiyo ngoma. Chris Brown anamsikiliza sana Diamond Platnumz kwamba hii beat ikikaa hivi, nyimbo hii itatupeleka mjini, kwa sababu wamekutana wasanii wawili ambao wapo kwenye form.
Unyama wa Diamond Platnumz na unyama wa Chris Brown wote kama wanaendana hivi, na ndio maana muda mwingi sana Diamond Platnumz Simba baba lao amekuwa akijiita Chris Brown wa Bongo. Muda mwingine Diamond Platnumz anajiita Lion wa Bongo. Kwa hiyo sasa Lion anaenda kuonekana kwa mara ya kwanza kabisa na Chris Brown kwenye ngoma yao. Nimeona pale kuna comment ya Wema Sepetu amejaribu kumpongeza Diamond Platnumz kwamba ameonesha ukubwa wake kwenda kumtafuta Chris Brown kumweka kwenye ngoma yake, na Chris Brown anakuaga ni mgumu kweli kweli kumkubali mtu ili wafanye ngoma, lakini awamu hii naona kabisa Chris Brown amekunjua nafsi, Chris Brown amekunjua moyo wake wote na kumpokea Diamond Platnumz na kumpa nafasi ya kufanya ngoma ya pamoja. Mtazamaji, hata ukimwangalia Chris Brown usoni anaonekana kabisa Chris Brown anatamani kabisa kweli hiyo ngoma iweze kutoka haraka iwezekanavyo.
Diamond Platnumz ndo atakuwa msanii wa kwanza nchini Tanzania kuweza kuvunja rekodi kubwa kwa upande wa Afrika Mashariki na Kati, kwa sababu tumeona wasanii wengi sana wamejaribu kukuruka, kurukaruka sarakasi za hapa na pale, lakini hawakuweza kufikia level za mwanamuziki mkubwa kama Diamond Platnumz kuweza kufanya korabo na wasanii na msanii mkubwa anayefanya vizuri sana pale nchini Marekani kwa sasa hivi ambaye ni Chris Brown.
Na ukiangalia Chris Brown alifanya ngoma na akina Meek Mill. Chris Brown alifanya ngoma na akina Nicki Minaj. Kwa hiyo ni msanii mkubwa duniani. Chris Brown, unapomzungumzia Chris Brown unazungumzia dunia. Kwa hiyo Diamond Platnumz anakwenda kufanya ngoma ya pamoja na msanii wa dunia Chris Brown. Na ukiangalia mwaka jana Chris Brown aliachia ngoma na Wizkid, na unyama wa Wizkid na Chris Brown ulioonekana mle kwenye ile ngoma. Kwa hiyo safari hii unyama wa Chris Brown na unyama wa Diamond Platnumz utaonekana kwa mara ya kwanza kabisa.
Kwanza unapomzungumzia Chris Brown kwa sasa hivi ndo msanii pekee ambaye ameteka soko la mziki duniani kwa sasa hivi. Licha wakongwe walishakuwepo, lakini kwa sasa hivi kwa kizazi cha Chris Brown ni kizazi ambacho kimekuja kuteka soko zima la dunia kwenye mziki huu wa R&B. Na Chris Brown tumeshuhudia akifanya korabo na wasanii wengi sana duniani kote. Lakini licha ya mwaka jana kuona Chris Brown amefanya korabo na akina Wizkid, Amefanya kolabo na kina Davido. Kolabo zake zilikuwa ni nzuri kweli kweli, lakini sasa hivi tumeona Chris Brown hatimaye amefungua mlango kwa mwanamuziki Diamond Platnumz kufanya naye kolabo kwa upande wa Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo imekuwa ni zawadi nzuri sana kwa mashabiki wa mwanamuziki Diamond Platnumz na pia kutengeneza soko la mwanamuziki Diamond Platnumz nchini Marekani, kwa sababu Diamond ameonekana kuwa ni msanii bora kwa upande wa Afrika Mashariki na Kati, na Diamond amekuwa ni msanii ambaye kwa sasa hivi hata Nigeria kuna wasanii wazuri, lakini wameanza kumhofia mwanamuziki Diamond Platnumz kwa sasa hivi, kwa sababu amekuwa ni msanii ambaye hakubali kushindwa.
Bila shaka unafahamu kwamba mwaka jana Diamond Platnumz alikuwa nominated kwenye zile tuzo kubwa duniani za BET Award, lakini Diamond Platnumz bahati mbaya hakufanikiwa kuchukua ile tuzo ya BET Award. Tuzo ilienda kwa Burna Boy Grammy wa pale Nigeria. Kwa hiyo hii ngoma ya Diamond na Chris Brown huenda ikaja kuwa ngoma ya kuchukulia tuzo kwa sababu mwaka jana Diamond alikosa tuzo. Sasa awamu hii ngoma hii huenda ikampelekea Diamond Platnumz kuchukua tuzo kubwa duniani. Bwana mtazamaji, ni kwamba na wewe ni nafasi yako sasa, unaweza kudondosha comment yako hapo chini. Unazungumziaje ama unaonaje kolabo hii ya mara ya kwanza kabisa Diamond Platnumz na mwanamuziki mkubwa duniani Chris Brown Breeze Man? Wawili hawa wanakwenda kukaa kwenye ngoma ya pamoja. Unyama wa Diamond Platnumz unafahamika, lakini pia unyama wa mwanamuziki Chris Brown unafahamika. Diamond Platnumz alitamba na ngoma zake za Nenda Kamwambie, Kitolondo na ngoma nyingine ambazo unazifahamu kutoka mikononi mwa Diamond Platnumz. Japo wakati Diamond Platnumz anaingia kwenye muziki huu wa Bongo Flava, watu wengi waliweza kuzungumza maneno mengi sana kwamba Diamond Platnumz hawezi kufika popote, lakini kwa bahati nzuri Diamond Platnumz hakuweza kukata tamaa. Diamond Platnumz aliendelea kuongeza juhudi kwenye muziki wake, na baadaye tukaona Diamond Platnumz anafanya collabo remix na wasanii wa Nigeria. Mwaka 2012 alifanya remix ya the My Number One na Davido. Diamond Platnumz aliendelea kufanya collabo na wasanii wa Nigeria kama kina P Square na wasanii wengine. Kwa hiyo Diamond Platnumz kiukweli sehemu ambayo amefikia kwenye muziki wake, watu wengi wamekuwa wakimpongeza kweli kweli kwa hatua hii. Kwa hiyo mtazamaji, unaweza kuachia comment hapo chini kwenye hii collab ya Chris Brown na Diamond Platnumz. Ni nani ambaye anaweza kumfunika mwenzake? Ni Diamond Platnumz atamfunika Chris Brown ama Chris Brown atamfunika Diamond Platnumz? Simba kufunikwa na Chris Brown ama ni aje? Kwa sababu kila mtu na maoni yake. Lakini pia naona kuna comment hapa, ya Harmonize. Harmonize anasema kwamba da, kiukweli Diamond Platnumz tunatakiwa tuzidi kumpongeza kwa hatua hii nzuri ambayo ameifikia. Kufanya collab na Chris Brown sio kazi ndogo. Wako wasanii wengi ambao walifurukuta lakini hawajawahi kupata fursa ama nafasi ya kufanya ngoma na Chris Brown wala kukutana na Chris Brown. Kwa hiyo kibongobongo Diamond Platnumz ndo msanii wa kwanza kukutana ama kuonana na kufanya collab na Chris Brown. Wasanii wengine huenda wakabaki kuwa watazamaji, ama sio?
Ya, na mziki ambao anaufanya Diamond ni hakuna msanii yoyote ambaye sasa hivi anaweza kufanya mziki kama anaufanya Diamond Platnumz. Diamond Platnumz ni msanii ambaye ana mziki wa peke yake, na tumeona Diamond Platnumz amekuwa akiimba mziki wa kubadilika badilika, sio wa kukalili, tofauti na msanii mwingine yoyote. Tumeona Harmonize anajitahidi kufanya mziki lakini bado hawezi kufikia level ya mwanamuziki Diamond Platnumz kwa sasa hivi. Diamond Platnumz ni level nyingine. Diamond Platnumz ni mwanamuziki ambaye sasa hivi hakamatiki, kwa sababu nafasi ambayo aliyokuwa amebakiza tu ya kufanya korabo ni hii ya Chris Brown, na ndo leo tunaona kwamba wako studio wakitengeneza goma la kwenda mwaka 2022.
Bwana, unyama ni mwingi sana, na hii ni PTV Tanzania, channel yako ya kijanja kabisa in town, ama sio? Yeah man.
Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira.
Hey yo, this is Feruz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolopa Gaz, unacheki PTV.